Rais Uhuru Kenyatta ambaye amekuja akanitoa kwa kitanda, akaniambia nitoke. Vile nyinyi mnajua, kwa wiki 3 sasa nimekuwa mimi nimeugua ugonjwa wa corona na nimekaa nyumbani kwa wiki 2. Wiki moja nilikuwa hapo Nairobi Hospital, lakini sasa mara mbili mfululizo madaktari wamekuja wakanipima na zote zikatoka ati COVID negative. Kwa hivyo amenitoa na mimi nikasema nitatoka ili nije nje niweze kuonana na wananchi wanione ana kwa ana ya kwamba mimi niko sawa sasa. Tena wanipate mi fursa ya kuona miradi zingine za maendeleo hapa Nairobi na vile vile nje ya Nairobi, huko nchi ya Kajiado. Miaka karibu 10 iliyopita niliongea juu ya mambo ya miundo msingi. Nikaulizwa ati njia gani ambayo tunaweza kuleta maendeleo kwa njia ya kasi katika taifa letu. Nikasema number 1, infrastructure. Number 2, infrastructure. Number 3, infrastructure. Na yale imekuja sasa kuingia, na nimeona vile serikali inafanya. Hata ukichukua zile big four agenda iko infrastructure ndani yake, na hiyo ni muhimu zaidi. Nchi mingi ambazo zimeendelea kwa njia ya kasi ni nchi ambayo zimechukua mambo ya miundo msingi kwa umuhimu zaidi. Kwa hiyo mimi natoa shukrani kwa serikali. Najua wakati huu ni wakati mgumu kwa taifa letu, wakati sisi tumekumbwa na janga hii ya corona, na tena imerudi kwa njia ambayo iko mbaya zaidi. Tunazidi kupoteza wenzetu kila siku, viongozi, watoto wa shule na kadhalika. Lakini mpaka sisi tuzidi kujihadhari na kufuata yale kanuni ambayo inatoka kwa wataalamu ambayo tumeweka pale. Najua ni ngumu zaidi. Tena kuna eneo zingine za uchumi ambayo watu wanaumia kabisa. Na mimi najua ya kwamba serikali itajaribu kusaidia wale wengine ili waweze kumudu shida kwa wakati huu kama sasa. Sasa tunaelekea kwenye sherehe ya Pasaka. Ndio sababu nilikuwa nataka nichukue fursa kutakia kila Mkenya, ingawaje tuko na shida, lakini tuwe na Pasaka njema kila mahali ambayo sisi tutakuwa. Vile Rais amesema, mbele tuko na kazi ya kufanya ya kuunganisha Wakenya ili Wakenya waje kama kitu kimoja. Tunataka kurudisha Kenya kwenye gurudumu pale ambayo ilianza wakati tulipopata uhuru, ili Wakenya wawe kama Wakenya ambaye hakuna ubaguzi ya ukabila, ubaguzi ya kijinsia, ubaguzi ya kirangi na kila kitu. Mimi nina hakika tukiungana pamoja tutafaulu. Kwa hivyo Pasaka njema kwa kila mtu, na tuombe Mwenyezi Mungu azidi kulinda taifa letu.